Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji, tuko uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam tukiangalia mchezo wa Simba dhidi ya Mbao FC. Leo ni mchezo wa raundi ya pili. Raundi ya kwanza walicheza kule Mwanza na Simba walitoka sare ya bao 2-2. Leo wanakutana, je, wataendeleza historia hiyo au watavunja historia? Niko na shabiki wa Simba hapa, atazungumzia mchezo wa leo, atajitambulisha anaitwa nani. Unazungumziaje mchezo wa leo ukiangalia Mbao ni timu nzuri na kule Mwanza mlitoka nayo suluhu. Leo mko nyumbani, je, unahisi kwamba mtapata ushindi?
Mimi naitwa Bakari bin Saidi.
Sauti.
Mimi naitwa Bakari bin Saidi, shabiki wa Simba. Lakini leo tuna uhakika tutashinda. Tutashinda tena kwa kishindo tu, goli zaidi ya 3 4.
Tumeona mchezo uliopita dhidi ya Mwadui, mchezo kwenu ulikuwa ni mgumu kweli kweli na mkatoka sare. Je, kulikuwa kuna mtu kama John Bocco mchezaji wenu baada ya kutoka ilionekana kama mchezo umewaelemea. Leo tunaonaje?
Leo kwanza John Bocco leo yupo nafia Nanza. Kwa hiyo leo tuna uhakika kabisa tutashinda, wala sio tatizo.
Jina langu naitwa Dan Hashim. Mategemeo yangu leo ni ushindi, tunamfunga Mbao bila wasiwasi wowote. Mbao leo hatoke taifa hapa. Mechi ya kwanza amedraw naye, lakini hapa leo wachezaji wangu wako vizuri na hakika tunashinda.
Kwa mfano leo kipindi cha kwanza Bocco na Okwi wakaumia. Je, unafikiria mchezo huu utakwenda kushinda? Maana tumeona mara nyingi wakiwa wanaumia, kati ya mmoja hapo akitoka mchezo unakuwa kama umewaelemea. Ikaelekea tu dakika za mwanzoni wakapata majeruhi wakatoka. Je, kuna mchezaji unahisi kwamba kikosi kitapata ushindi?
Hata msimu uliopita Bocco alikuwa hayupo, Okwi alikuwa hayupo, lakini tuliwafunga hapa hapa. Na mimi hata kama akiumia wachezaji wapo watashinda.
Leo
Unajua Okwi ni mchezaji popote pale anafunga. Mkoani anafunga na hapa pia anafunga. Kwa hiyo naamini leo yani kosa kosa leo goli mbili lazima atatia mguuni kwake leo Okwi.
popote anafunga, lakini kumbuka juzi alivunja mwiko kwa penalty aliyofunga, hajawahi kufunga. Unasema popote anafunga, inaelekea umfuatilie mchezaji wako.
Yani penalty vile vile ni goli. Penalty ni goli. Kwa hiyo imekuja size ya penalty kashinda. Kwa hiyo penalty pia ni goli. Bidi tuheshimu.
Nipo na shabiki mwingine wa Simba. Leo naomba uielezee timu yako, kikosi cha leo unakionaje? Pia tunaomba ujitambulishe, wewe unaitwa nani?
Neza Moses Magile, shabiki mwanachama wa Simba tawi la Vuvuzela. Kwa mechi ya leo mimi naamini nashinda mechi ya leo. Mechi ya kule Mwanza leo kwa hiyo hao wanatumia kiuchawi. Sasa huku uchawi hamna. Kwa hiyo mechi ya leo kunakuja kuondosha pointi zetu tatu.
Umesema wanatumia uchawi na huku uchawi hakuna. Ni kitu gani kinakuthibitishia wewe kwamba wanatumia uchawi au uchawi kwenye mpira unahusika vipi?
Kwa watu wakandaziwa uchawi tunawaamini sababu na sisi tunatoka Kandaziwa. Kwa wale, yani kwa leo mechi ya leo lazima waamini kama wanakuja kupoteza pointi tatu hapa kwetu hapa.
Ikitokea mmefungwa?
Tukifungwa matokeo ya mpira matokeo matatu: kufungwa, kudraw, kushinda.
Mtazamaji, na hao ni baadhi ya mashabiki wa Simba Sports Club wakijigamba sana kuhusiana na timu yao. Wanakuambia kwao ushindi ni lazima na wanaamini mchezaji wao Emmanuel Okwi ataendelea kutikisha nyavu na kuwa na magoli mengi zaidi. Mimi hadi kufikia hapa nikwambie sina la ziada mtazamaji, ila kwa taarifa mbalimbali za kimichezo tutembelee ShutikaliTV katika tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz. Mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali, Instagram shutikali_tz, na usisahau basi kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni ShutikaliTV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Domina Kinyaia.
Tafadhali endelea kulike, kushare na kucomment katika video zetu, bila kusahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni ShutikaliTV ili usipitwe na taarifa motomoto za kimichezo.